Hata wachezaji wakija na wabandika mikono wote.
Even when the players come, I lay hand to all them.
Na ndio maana hata nikibandika mikono siwatangazagi mara nyingi.
That's why even when I lay hand to them, I don't announce them.
Anaweza akaja kuniona nikamwekea mikono, nenda.
They might come to see me and I lay hand to them and tell them to go.
Hata ile picha alirusha Mayele
Even that photo that Mayele aired, thanking because of prayers while he was going.
akishukuru kwa sababu ya maombi wakati anaenda. Mmewahi kumuona anakuja hapa kuombewa?
Have you ever seen him come to be prayed for?
Au mmewahi kuona mimi natangaza Mayele alikuja?
Or have you ever heard me? I'm saying that Mayele came.
Haleluya.
Hallelujah.
Hutaniona hapa nasema nimemwombea fulani, nimemwombea waziri fulani.
You'll never see me say, I prayed for so and so, I prayed for this minister.
Hao tunaishiana huko.
We end with them there.
Akirusha yeye anarusha yeye, sio mimi.
If he
Na akirusha yeye ndipo ambapo unaweza ukarusha vingine.
post is the one who have posted it. And when he posts or she posts it, then you can post other things.
Sema amen.
Say amen.
Lakini kwa wakati fulani.
But to a certain time.
Kwa sababu watu wangu wengine waliichukua ile picha, sio sisi tulirusha.
Because other of my people, they took that picture. It's not us who posted it.
Alirusha ndio wengine watu wetu wakachukua akaanza kuirusha.
He posted and other people began to post it.
Lakini saa hiyo ameishaenda.
But that moment, he have already gone.
Ndio tunasema kumbe alikuwa anamuombea.
Oh, he was praying for him.
Lakini ningeweza kusema
But I would have been able to say, I pray for Mayele here, knowing that it's the work of God does not go with.
Mayele namuombeaga hapa, nikijua ni kiki. Kazi ya Mungu haiendi na kiki. Sema amen. Hello.
Hello.
Kwa usitarajie kwamba nitakwambia fulani nimemwombea, labda apate shida aje live mwenyewe hapa nimwachilie upako na kumwombea.
So do not assume that I will tell you so and so I prayed for. Maybe if they are in problem, and come live themselves here and release anointing and pray for the person.
Sina maana mimi niko timu hiyo wala timu ile.
It doesn't mean that I'm in that team or in that team.
Akija wa Simba hoya, akija wa Yanga hoya, kija sijui wapi.
If all the Simba comes, okay. If the young African comes, okay.
Timu gani nyingine?
Azam.
Azam, Mbeya City, Azam, hoya, wote. Wote wanamhitaji Mungu.
All of them need God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo alikuja kuniaga kwamba sasa ninashukuru, ninaenda sasa kwenye nchi nyingine.
He came to say goodbye to that I think I am going now to another country.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Lakini nini kinafanyika?
But what is that?
Ningeweza kusema huyu namuombeaga,
I would have said, I pray for this person.
lakini katika kazi zetu, ukitaka kujua kazi unaoifanya umeitwa na Mungu, uhitaji kutumia hiyo kama kiki.
But in our jobs, if you want to know the job that you're doing, you're called by God. You don't need to use that.
Unahitaji kufanya kile ulichopewa kufanya.
You need to do what you're supposed to do.
Kwa mfano,
For instance,
watu wengi wangejua
many people would have known
timu aliyokuwa anachezea huyu,
the team that he was playing.
sema amen, wangesema
Say amen. They would have said,
Mwamposa yuko timu fulani,
Mwamposa is in this team.
na kuna watu wa timu nyingine kwa sababu ya mapenzi na timu yao ningeshindwa kuwasaidia.
And the other people from the another team, because of their love to their team, I would have failed to help them.
Unanielewa?
Do you understand?
Hii kazi inahitaji hekima ya hali ya juu,
This work need a high wisdom,
kwa sababu wengine ni timu tofauti na huyo,
because other the different team from that one, and maybe they
na inawezekana ni watani, nao wanaweza kuja, lakini
can even come, but
unahitaji kutangaza?
do you need to announce it?
Hapana.
No.
Kwa sababu mimi nikiwa hapa sina timu, nina watu wa Mungu.
Because if I'm here, I don't have a team. I have the people of God.
Hii kazi ya Mungu
This work of God
haiendi na mashindano,
does not go with competition.
haiendi na kiki,
It doesn't go with niche.
inaenda na neema.
It goes with the grace.
Kwa Yesu yote yanawezekana.